Gosbert.
Hii song ameenda sana.
Ah, huyo tunamleta Malindi.
Good luck Gosbert, nakwambia huwezi kushindana. By the way rafiki, wacha nikwambie kitu. Ndani ya studio tayari Pastor Matiko nakuwa ameweza kwenda kufika, lakini ile psych amekuwa nayo na hii song, nashuku kuna mtu mahali sijui kama amededicatiwa ama sijui ni nini inaendelea, lakini akitena Pastor umedance sana. Hii song ilikufanya nini?
Kwanza bibi anarudi nyumbani.
Alikuwa hayuko?
Alikuwa amesafiri bwana siku 5.
Ukakuwa una feeling kama ai, hapa hizi ni vita.
Na alienda na watoto, so nimekuwa na siku mrefu sana. Sasa leo nimeongea naye akaniambia yuko njiani anakuja.
Yuko njiani, ukafeel hallelujah.
Sasa nasikia ni kama roho imetulia na Yesu ni mwema. Bwana asifiwe sana.
Amen. That's Pastor Matiko by the way, nakwambia amedansa.
Amen. Ah, kabisa.
Ai, na yenyewe uko na furaha.
Kabisa.
Tumeiona. Amina, karibu sana.
Asante.
Sijui umekuwa aje since tuachane last week?
Ah, nimekuwa salama kabisa. Yesu ni mwema na nimeona watu wakiokoka.
Amina. Amina.
In fact, Jumapili tulikuwa tunabatiza watu na ndugu mmoja akaokoka baada ya kuona watu wanabatizwa, na tukambatiza hapo hapo, tukamaliza hiyo kazi.
Amen. Hapo hapo.
So tumeona wema wa Bwana, na zaidi ya yote tunashukuru kwa sababu ya kile ambacho anatenda.
Amina.
Malindi tunaamini ya kwamba Bwana analeta ufufuo.
Ndio.
Taski ziko hapa. Hizo ndio vitu ambavyo tumekuwa tukiombea kwamba Bwana leta biashara katika mji wetu, na tunajua kwamba kuna mambo yatazidi kutendeka.
Ndio. Amen.
Amina.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Na huyo jamaa ameimba hiyo wimbo tuamini Mungu sote, ya kwamba hata pia anaweza fika Malindi.
Ndio. Amen.
Tuamini na atakuja.
Amen. His good luck Gosbert. Coming soon.
Tutamtafuta. Amen.
Coming soon.
Amen.
Hiyo nitakuwa naandika tu kwa status. Good luck Gosbert. Coming soon.
Amen.
Amen. Rafiki, wacha tuamini ni kwa hilo. So siku ya leo mezani tutakuwa tunazungumzia swala kuhusiana na uwajibikaji wa mtu binafsi.
So leo tutakuwa tukiangalia swala la uwajibikaji kwa mtu binafsi, na uko na umuhimu wake, kwa sababu wewe kama sasa ukiwa wewe, wacha ati sasa uko katika hali ya pale kazini na kuna sheria, ama labda uko pale nyumbani na kuna mke wako ambaye kila saa na watoto wanakuangalia.
Mtu binafsi, yes. Naam.
Unajua, ama wewe ni mwanafunzi pale shuleni, sheria zimekuwa ni nyingi. Sasa kuna wewe mtu kama binafsi, swala la kuwajibika. Unajua swala kabisa ni kwamba wewe, are you accountable to someone? Umewajibika kwa mtu wewe mwenyewe kwanza, unajiamini. Are you accountable to yourself?
Ndio.
Unajiamini wewe mwenyewe. Unajua watu wengi hutembea na hawajiamini. Akifanya kitu hajiamini ya kwamba anaweza fanya, ama hata mwenyewe aamini ya kwamba chochote kile ambacho ame set targets zake za kufanya, unapata kwamba zinakuwa ni za kumtatiza. Kwa hivyo pia accountability tunaiangalia kwa very personal ground, ili tuweze kujua sasa wewe unafaa kukaa namna gani, ama ku develop accountability namna gani, ama uwajibikaji katika maisha yako.
Okay, so kwa mimi sasa nikinapozungumzia accountability, labda ni vitu gani nafaa kuangalia ndio niseme yenyewe I'm accountable ama mimi ni mtu ambaye nimewajibika?
Naam, kuna vitu kadhaa ambavyo tunafaa kuangalia ambavyo vinazungumzia swala la wewe mwenyewe na uwajibikaji, na ni vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi kabisa.
Ndio.
Kwanza kabisa kuna neno kama vile wajibu, hiyo inaitwa obligation, ambayo inazungumzia wewe mwenyewe na kazi zako.
Mhm. Yes. Mhm.
Chochote ambacho unafanya ujua kwamba unachukua responsibility wewe kama mwenyewe. Pili, tunaangalia swali kama utashi.
Mhm.
Utashi ni willingness.
Yes.
Nimejaribu kutafuta hii.
Hata nilikuwa nataka kukuuliza, by the way, umetoa wapi haya maneno?
Hii inaitwa sasa kuchambua Kiswahili.
Yes, gwiji wa Kiswahili kwa leo.
Na hii Malindi tunamaliza miaka 2 nikijifunza bado.
Haya, endelea nalo.
So utashi ni hiyo hali ya willingness ambaye sasa we mwenyewe unakuwa katika ile hali ya ku take action kwa sababu ya chochote kile ambacho unataka kufanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unakuwa tayari we mwenyewe ku take action. Alafu kuna swala la intent ambayo kwa Kiswahili wanasema dhamira.
Mhm.
Dhamira yako iko namna gani? Mipango yako, kile ambacho unatamanio ya moyo wako.
Mhm. Mhm.
Alafu kuna ile hali ya umiliki. Umiliki, hiyo ndio inaitwa ownership.
Mhm.
Unakuwa na mamlaka juu ya kile ambacho unafanya.
Mhm.
Alafu kuna ile hali ya kujitolea we mwenyewe, commitment. So ukiona hizo vitu tano ambavyo nimetaja, wajibu, utashi, dhamira, umiliki na kujitolea, hiyo tayari inatuonyesha sasa uwajibikaji kwa mtu binafsi itakuwa ikikufanyia mambo gani.
Mhm. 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 Mhm.
Na katika hali ya kudevelop uwajibikaji ama kukuza uwajibikaji, muhimu kabisa ni kwamba wewe ni lazima ujue nafasi yako ni gani.
Ndio. Mhm.
Wewe ujue nafasi yako ama makusudi yako ni yapi,
Katika labda jambo gani?
jambo lolote lile, kwa sababu sasa tunajiangalia wewe ukiwa mwenyewe.
Aha. Ndio.
Kwanza ujue wewe kama ni mwanaume nafasi yako ni gani kwa maisha yako na kwa maisha ya watu wengine.
Mhm. Mhm.
Wewe kama ni kike, mwanamke, msichana ama mwanamke, nafasi yako ni gani, na ujue ya kwamba role yako ni gani, umuhimu wako ni upi mahali ulipo.
Mhm. Mhm.
Kwanza wewe kama wewe, kabla ya kuangalia mahali unafanya kazi ama unapoishi. Pili, unaangalia hali yako ya uaminifu, unakaa vipi, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba unaweza taka kuwajibika lakini hauna uaminifu.
Mhm.
Kwanza lazima uwe na uaminifu, ujiamini wewe mwenyewe na uwe mwaminifu kwa wengine.
Mhm. Mhm.
Alafu kuna ile hali ya kuwa mnyenyekevu, kuwa ni mtu unaweza kusema pole, samahani, nimekosa, nilikuwa nifanye hivi na vile, lakini sikufanya.
Mhm. Lakini sikufanya.
Kwa hivyo ni kama nimeteleza kidogo.
Mhm.
Kubali makosa.
Mhm.
Usiwe ni mtu wa kuwa na excuses mingi, sababu kuna watu wana visababu vidogo vidogo vingi.
Okay, hapo nilikuwa nataka kukuja, maanake unapata mara zingine ni kawaida ama tunaweza kusema kwamba ni logic. Maana unaweza kwenda kujipata katika hali ambapo jambo limefanyika, as much as wewe unawajibika, lakini kuna jambo likafanyika likafanya usitimize labda lile jambo ulikuwa na ufanye ama kile kitu ambacho ulikuwa umekipanga uweze kwenda kukifanya. So pale kuna kuja na ile excuse, lakini unapokuwa tunazungumzia kuhusu excuse ni kwamba for you to be accountable unafaa kuacha excuses. So hali ambapo hii excuse inatokea.
Unajua sasa, kwanza kama ulikuwa umejipanga na ukajua kile ambacho unafanya na ukashindwa kukitimiza, so unapokuja wazi, unapokuwa wazi na kuambia watu ya kwamba nilikuwa nimesema nitatenda hili jambo labda na miezi 3, lakini kulingana na vitu naona ni kama haitawezekana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe mwenyewe ukiona kabisa haiwezekani, zungumza kabla ya deadline. Useme ya kwamba wenyewe nitaomba mniongezee muda kwa sababu sitaweza.
Sita. Mhm.
Tayari umezungumza. So kama wale ambao watakuwa wanakusikiza wenyewe sasa ndio watakuwa wataangalia wewe ni mtu wa kuwajibika.
Mhm.
Umekuja wazi na ukasema.
Mhm.
Na katika ile hali ya kusema kwamba sitaweza kufikisha, ni vizuri pia wanajua kwamba sasa wewe ni mwanadamu, kwa hivyo umejaribu bidii yako yote. Lakini kuna wale ambao wanakuanga na vijisababu ambavyo haviishi na havionekani.
Haviishi.
Unajua, anasema sijui ni huyu ni yule.
Mhm.
Wewe kama ulipatiwa majukumu ni wewe, so wajibika.
Mhm.
Na kama kwa kweli umeshindwa, ni vizuri pia kurudi kwa watu na kuambia samahani, Nilikuwa nimeahidi, lakini naona ni kama kwa kweli sitaweza, naomba muniwie radhi.
Mhm.
Hiyo katika hali ya kuzungumza na watu, unawapatia nafasi ya kukuamini tena kwa hicho kitendo, kwa sababu mara nyingi watu wengi hatupendi kufanya mambo yale. Alafu utapata kwamba unapofanya vitu kama vile, hata watu watajua kwamba wewe ni mtu ambaye una uhakika na kile unafanya. Alafu pia ni vizuri ya kwamba uweze kuwa ni mtu wa kutumia masaa yako vizuri. Ukuwe ni mtu ambaye una keep time.
Una keep time.
Mara nyingi nimechelewa chelewa, lakini leo nilichelewa nikaomba ruhusa mapema.
Mi hata sijazungumza huko.
Unajua
Leo umekuja kama umejitetea njia nyingi.
Najua sasa lazima niambie wale ambao wanatusikiza.
Okay.
So lazima uwe ni mtu ambaye unajua kutumia muda wako vizuri. Mara nyingi, na hapa kwa mfano sasa hapa huwa ninaangalia, ninaambia watu ya kwamba nataka tukutane saa 2:30. Saa 3:30 watu wajafika. Saa 4 ndio mtu wa kwanza anaingia. Sasa anashindwa, je, hiyo ni uwajibikaji kweli? Sasa unaangalia hatutumii masaa yetu vizuri.
Tunajaribu.
Tukiwa ni watu wa kusema tuanze saa 2. Tukianza saa 2 utakuwa umesaidia mtu ambaye amefika mapema, na saa 3 ama saa 4 kama ndio mko mnamaliza anafaa kwenda mahali, itakuwa ni sawa. Kwa mfano kanisani, wacha tutumie kanisani kwa sababu ya wakati. Ibada zinaanza saa ngapi? Tuseme ibada inaanza saa 3. Wewe mchungaji, ikifika saa 3 unaona hakuna washirika wamefika. Wazee wa kanisa wajaingia. Unasema wacha tungojee kwanza watu waje ndio tuanze pamoja. Mi nadhani hiyo ni kufundisha washirika tabia mbaya.
Tutakuwa tunakuja hapo kwa time.
Ukisema tuanze ama tutakuja baadaye.
Hapo tutakuja kwa hiyo time, cause kuna huu msemo ya kwamba Africans never keep time. Sijui kama kuna ukweli, sijui kama ni dhana, lakini shikililia kwanza. Wacha rafiki tuzame katika nyanja za biashara, kisha tunaporudi tutakuwa tunaweza kwenda kulizungumzia swala hilo kwa kina. Usiende mbali.